Mtazamaji wa Wind Media Tanzania, na hii ni exclusive interview. Ninazungumza na baadhi ya vijana kuhusiana na mambo mbalimbali hasa yanayoigusa jamii yetu ya Kitanzania. Basi na kwa siku hii ya leo nimetinga katika maeneo haya ya Bagamoyo kwenye chuo kimoja hapa na ni tawi la chuo cha Sauti. Nazungumza na baadhi ya vijana juu ya mada ambazo tunajaribu kuweza kuizungumzia mara kwa mara, hasa uwepo wa situation, yani hali ya kuongezeka kwa single mothers, lakini single mothers hao ni wale ambao wasichana wapo katika umri mdogo ama tunasema wanawake. Basi moja kwa moja tuanze kuzungumza na hawa vijana. Mimi ni Pasco Jishuli. Dada, mambo?
Poa. Kwa majina naitwa Shaida Mohamed Mdidima. Wanaume ndo mara nyingi huwa wanawakimbia wamama, alafu baada ya hapo huyo mama anakuwa anamlea mwanaye peke yake kuanzia labda utoto mpaka stage labda kufika chuo au kufika, yani kufika kwa amekua kwamba yupo peke yake bila ya kuwa na mzazi mwenzake. Ninavyoelewa mimi kuhusu single mama.
Kaka, hapa hali ya usingo mama ama single mother ikoje katika jamii kwa mtazamo wako, vile vile kama msomi?
Asante, mimi naitwa Pafirius Patrick. Hali ya usingo mama ukiangalia hasa kwa upande wetu sisi hapa Bagamoyo, kwa kweli tunaweza tukasema ni mbaya, kwa sababu unaweza ukajikuta ni msichana mdogo tu, ni msichana mdogo lakini ana watoto wawili, mwingine hata kama ni mmoja, lakini unakuta naishi labda kwa wazazi wake. Kwa hiyo in summary naweza nikasema kwamba hali ni mbaya.
Sababu kubwa ambayo inapelekea usingomaza ni kutokea kwa mimba zisizotarajiwa ambapo zinasababishwa na ukosefu wa elimu kwa vijana au ukosefu wa baadhi ya vitu kwa vijana wa kike, ambayo inapelekea kuingia kwenye matatizo ya financial, it means matatizo ya kifedha ambayo inapelekea vijana wengi kusababishwa kupata mimba ambazo hawakutarajia wakiwa katika umri mdogo. Lakini kiangalia upande mwingine zaidi kwamba sababu zinazopelekea ni kwamba kukosa elimu kwa vijana wetu, ambapo hawawezi wanakosa elimu ya kijinsia kwamba ni wakati upi wanatakiwa kuingia kwenye mahusiano na kuzaa watoto ili walee pamoja. Hii ndio sababu kubwa inayopelekea usingomaza.
Kuna baadhi ya vijana ambao tena ni wasomi kabisa, wana elimu ya chuo kikuu, ina maana wana degree, pengine wanaweza akawa ni kijana ambaye ni kama wewe hivi na una elimu ya kutosha, na unakuta wanaingia katika usingo mama au wanawasababisha wanawake wanaingia katika usingo mama. Unawazungumziaje na hao watu wakati tukiona kabisa wana elimu ya kutosha?
Ni kweli kulingana na changamoto baada ya kumaliza vyuo vyetu katika au ngazi ya juu, tukishamaliza na yenyewe inapelekea kuwa watu wengi kuingia usingomaza, kwa sababu baada ya kumaliza vyuo vyetu tunaona changamoto kubwa, watu wengi hawajishughulishi na katika kazi za jamii. Hii inapelekea kwamba watu wengi kuachika hata kama walikuwa kwenye mahusiano. Hii na yenyewe inapelekea usingomaza. Ukiangalia swala kubwa la changamoto ambayo lipo sasa hivi ni ukosefu wa ajira kwa vijana sisi, ambapo hili linapelekea changamoto kubwa kwenye au ni kisababishi au ni chachu kubwa kwenye swala la usingomaza.
Namna hiyo, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Paulina Deodatus.
Unaweza ukaongezea kitu gani juu ya sababu zinazopelekea usingo mama?
Kwa mimi naweza labda kusema sababu zinazopelekea usingo mama ni kutokuwa na maelewano baina ya watu hao wawili ambao wameingia katika mahusiano. Kingine pia ni labda ni changamoto za kiuchumi aidha kwa mwanaume, lakini pia naweza kuongezea kwamba wakati mwingine wanawake wanakuwa sababu ya kuwa masingo mama, kwa sababu wanawake wengine wanakuta ni wajeuri, wabishi, wanakuwa wanaingia katika migogoro na wenza wao na baadaye wanakuta wanaachana. Kwa hiyo mtu anakuwa single mama.
Tuingie hapo kwenye migogoro na ujeuri, inakuwaje?
Ndio. Basi tu unakuta wanawake tuna kiburi kwamba unaambiwa fanya kitu fulani hautaki, fanya hiki hautaki. Unakuta mtu mwingine anashindwa, basi anakuambia endelea na maisha yako hivyo.
Basi mwisho wa siku,
Anakuwa single mother.
Majina naitwa Musa Mbogo au unaweza ukaniita Chelf Radiance.
jina lako nani?
Kuhusiana na swala la usingle mother, mimi naweza nikasema kwamba sababu ambayo inapelekea usingle mother, sababu moja wapo ni kwamba watu kutokuwa na malengo. Sawa. Kwa sababu mtu anavyoingia katika mahusiano ni lazima ujue kabisa unaingia kwenye mahusiano kwa lengo gani. So watu wengine wanaingia kwenye mahusiano tu ni kwa sababu ya kwamba kujiburudisha au kujifurahisha, lakini hawaelewi kiundani kabisa katika mahusiano kuna mambo gani ya msingi wanatakiwa kuzingatia na vitu gani ambavyo wanatakiwa wavifanye. So wanapokuwa wameingia katika mahusiano au katika ndoa wakiwa na lengo la kwenda kujiburudisha tu, mambo yanapokuwa magumu ndipo wanapotengana, na kutengana kule ndo kunafanya kuwepo kuna single mother. So hiyo ni moja ya sababu ambayo inapelekea nini usingle mother katika nini, katika jamii, hususan kwa vijana. Kama tunavyojua vijana ndo wanakuwa na masuala ya mahusiano ndio yanakuwa yamepamba moto katika umri wa ujana. Kwa mtazamo wangu, changamoto ambazo anaweza kuzipata mama wakati wa kumlea mtoto, cha kwanza kabisa itakuwepo ni katika masuala ya upatikanaji wa huduma au mahitaji ya msingi kwa mtoto, kwa sababu kwa jamii zetu au kwa tamaduni zetu tunafahamu kabisa kwamba baba ndio kila kitu katika familia, hususan kwenye masuala ya kutoa mahitaji ya msingi kama vile chakula, mtoto anapoumwa, maradhi, vitu kama hivyo. So anapokuwa mama peke yake au single mother, itakuwa ni ngumu sana kupata mahitaji yale yote ya msingi, na pia hususan kwenye masuala ya malezi, wote ni watu wa muhimu sana kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa katika malezi ambayo bora na malezi ambayo ni mazuri. So itamletea shida katika malezi, lakini katika upatikanaji wa mahitaji ya msingi kwa mtoto.
Yaani kwa mfano mimi nikiwa single mama, kwa mfano nichukulie hili swala kwa upande wangu, kwamba changamoto ya kwanza ambayo inaweza ikawa imenitokea ni swala ni yani naweza kama nikarudia kama alivyosema pale mwanzo kwamba ni upatikanaji wa mahitaji muhimu kwa mtoto. Maana kwanza ni inakuwa ni shida sana kwa msichana kweni kuwa anapata yani vitu vyote kwamba ni mtoto anaweza, na kingine kitakachofanya yani inipelekee matatizo zaidi, labda naweza nikajiingiza katika sehemu ambazo sio mzuri kwa afya yangu. Maana naweza nikasema kwamba nahitaji ili niweze kumfanya mwanangu apate mahitaji muhimu ili aweze kumsaidia katika maisha. Unakuta anaenda kujiingiza katika sehemu tofauti tofauti. Kwa mfano nataka nipate labda hela ya kumpeleka mwanangu shule au kufanya vitu tofauti tofauti, basi naweza nikajiingiza katika mambo ya kujiuza au vitu yani sehemu mbalimbali ambazo zinaweza sio mzuri kwa afya yangu, ambaye inaweza ikaja ikaniletea matatizo mimi mwenyewe pia na familia.
Ukiwa single mother huwezi ukamtimizia mtoto kila kitu kwa wakati, kwa sababu kuna changamoto nyingi wakati wa kutafuta riziki ya mtoto, na mtoto tunajua anatakiwa apate basic needs, namaanisha chakula, mavazi na hii maradhi.
Malazi.
Kwa hiyo hii vitu vya muhimu vinatakiwa kupatiwa mtoto akiwa mdogo kabisa hadi wakati wa kupata ukubwa wake, kupitia ukubwa wake wote awe anapata hivi vitu vya msingi. Hii ikiwa imetokea kwa single mother itapelekea kuto kupata mahitaji ya msingi kwa mtoto, kwa sababu huyu huyu mama inatakiwa amnyonyeshe mtoto, huyu huyu mama inatakiwa amlishe, huyu huyu mama inatakiwa ampeleke hospitalini, ambapo inapelekea changamoto kwa mzazi mmoja.
Tunashukuru sana.
Sasa ukiangalia hili swala la usingo mama ni kwamba labda tuitegemee tu katika jamii kwamba itokee pasipo na watu kupanga. Sasa kama mtu anakuwa anapanga kwamba mimi naenda kuwa single mama, huyo mtu naweza nikamshauri ya kwamba sio kitu kizuri, kwa sababu ukiangalia familia inatakiwa iwe na watu wawili, ambapo anatakiwa awe baba awe na mama, kwa sababu ukiangalia usingo mama unaweza ukawa na athari kwa yule mtoto, kwa sababu mtoto inabidi apate malezi ya kutoka sehemu zote, yani apate malezi kutoka kwa baba na kutoka kwa mama. Kwa hiyo tunaweza tukasema in short kwamba yule mzazi ambaye anamlea mtoto peke yake, yule mtoto kuna vitu anavikosa. Kwa hiyo mi naweza nikasema kwamba wasichana au akina mama wasifanye hivyo.
Kwa mimi kwa upande wangu kwamba organization mbalimbali zijitahidi kutoa elimu katika jamii, lakini pia watu wajitahidi sana kuwa na maelewano wanapoingia katika mahusiano, kupanga kitu gani wanachotaka katika mahusiano na wasikurupuke, wajipange kwamba tunaingia katika mahusiano ili kufanya kitu fulani kitu fulani, sio kwamba tu anakurupuka kwa ajili ya leisures au kwa ajili tu ya kujifurahisha.
Yaani kabisa na mimi naweza nikamalizia kwamba kutoepukana na hii hali tufanye kabisa tuwe na cha kwanza tuwe wavumilivu katika mahusiano yetu. Cha pili naweza nikasema kwamba sisi yani kwamba yani sisi wa sehemu zote mbili, kwa wanaume na wasichana, katika kupanga mikakati yenu, basi muweke malengo yenu ili muweze kuepuka na hilo jambo na isitokee. Yani niseme ni, kwa kifupi ni kuwa Na hivyo subira katika mahusiano yenu ili kuepusha hayo iwapo single mama, ili isitokee kabisa.
Epuka tamaa za mwili kwa sababu sio chakula. Tamaa za mwili sio chakula, kiasi kwamba ukikosa unaweza ukafa, lakini ukikosa chakula unaweza ukapoteza maisha, lakini sio tamaa za mwili. Tamaa za mwili zinaweza kukuta, lakini unaweza ukazivumilia au ukatafuta njia mbadala ya kuweza kuziepuka. Mimi ni Pascal Jeshuli, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyofuata. Kwa hili kwa sasa.